Tunakoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, sambamba na tukitumia experience ya chaguzi zilizopita, tumekuwa na changamoto wakati mwingine ya kutokuwa na amani ama kuwa na wasiwasi wa kuipoteza amani kipindi cha uchaguzi. Tuna viashiria vyovyote tunavyodhani vinaweza kuwa vinatusukuma sisi kuwa waangalifu zaidi na umuhimu wa kuitunza amani hiyo hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu mwaka huu?
Nashukuru sana mtangazaji na umeifafanua vizuri. Amani ni kitu muhimu sana kwa taifa letu. Amani ndio kila kitu.
Naam.
Mataifa ambayo yameishapoteza amani yana shida kubwa. Na ukiangalia wewe unasoma, wananchi wanasoma. Nchi yetu ndio maana mara nyingi unasikia ni kisiwa cha amani. Ni kwa sababu majirani zetu wote wana misukosuko. Sasa kutokana na hilo ndio maana tunaona kwamba sisi amani yetu iliyopo inatupa fursa ya wananchi kujishughulisha na shughuli zao za kijamii na za kiuchumi kwa maendeleo yao. Watu wanalima, watu wanasoma, watu wanakwenda misikitini, watu wanaenda makanisani. Tuna bahari hapa, watu wanavua, watu wanalima korosho, hiyo ni kwa sababu ya uwepo wa amani. Kwa hiyo amani si jambo la kuchezea hata kidogo. Tunapoipoteza ina madhara makubwa makubwa sana. Hivi vyote ambavyo tumesema vinafanyika wakati wa amani havitafanyika. Kukichafuka utakuta shughuli za kidini zinakoma, watu hatutasoma, miundombinu ya serikali inaharibiwa, ni vurugu. Sasa vurugu hiyo ndio maana tuko hapa kuwaambia wananchi kwamba hapana, tuitunze amani yetu. Na kwa nini wakati huu uchaguzi huwa una kama watu hawataelewa, hawatakubali matokeo au kabla au baada, lolote linaweza likatokea. Kwa mfano sasa hivi tunaposema kabla, tuna tishio la maandamano dhidi ya uchaguzi wa tarehe 29. Kuna watu wanahamasisha maandamano kwenye mitandao ya kijamii na wengine hata physically tu, wala sio kwenye mitandao tu. Wengine wako mitaani wanaongea kwamba tusipige kura, tusitoke kwenda kupiga kura, lakini tutoke kwenda kuandamana. Hiyo ni baada. Tishio tulilonalo kabla ya uchaguzi, kabla ndio hilo la tishio la maandamano, kwamba watu badala ya kwenda kupiga kura siku hiyo waandamane. Na tishio lingine ni baada ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huwa una matokeo ya kushinda au kushindwa, lakini pia tunategemea walioshindana wakubaliane. Sasa huwa inatokea wakati fulani aliyeshindwa anakataa kukubali matokeo, kwa hiyo anachochea wafuasi wake wafanye vurugu. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakachoma vituo vya kupigia kura, wakaharibu miundombinu, wakapiga wananchi, wakaumizana. Kwa hiyo wito wangu sasa kwenye eneo hilo, kabla hili tishio la maandamano ambao watu wanatishia kwenye mitandao hasa kwamba tarehe 29 watu waandamane, mimi niwahakikishie wananchi wetu wa mkoa wa Lindi na waomba watoke waende wakapige kura. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko vizuri mno, tumejipanga kulinda usalama. Hilo ndio jukumu la jeshi la polisi la kwanza, kulinda usalama wa raia na mali zao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumejipanga, tumeshajiandaa muda mrefu sana. Unajua uchaguzi sio jambo la dharura, tulishalijua miaka mingi iliyopita na tukaanza maandalizi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana kimafunzo, kirasilimali, watu na vifaa, tuko kila mahali. Wilaya zote ziko timamu. Kwa hiyo mtu asithubutu, kwa sababu maandamano haya sasa ni haramu, haijaruhusiwa. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuingia barabarani, mimi nawakataza wasithubutu, ni marufuku, wasitoke hata mtu mmoja, sababu maandamano bila kibali ni haramu. Sasa ukishakuja haramu utakumbana na mkono wa polisi.
Okay.
Lakini kwa wale ambao wanaenda kupiga kura, na waomba wananchi waliojiandikisha, Na siku uchaguzi ni swala kubwa sana la kitaifa, na hawa watu wasiwatishe, watoke tarehe 29 asubuhi, wachukue wenzao, waende wapige kura, watumie haki zao za kikatiba, wachague kiongozi wanayemtaka. Kuhusu usalama, wasiwe na wasiwasi.
Kamanda, umesema kuna matishio mawili. Kuna tishio hili la maandamano ambayo ni ya Oktoba hiyo 29 kwa wanaharakati kama ambavyo wanasema, na umezungumza hapo ukasema na kuna wengine wanahamasisha hata mbali na mtandaoni huku kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini tishio la pili ni hilo la siku inayofuata labda kwa watu kutokukubali. Umesema maandamano ambayo hayana kibali ni haramu. Sisi tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tunaambiwa kwamba watu wanatakiwa kufanya maandamano ya amani. Je, ikatokea hawa wanaharakati ambao unawataja wakaja kwenye ofisi zenu na kuomba kibali pengine cha ulinzi, kwamba sisi tunataka tufanye maandamano kwa sababu tunadai reforms za uchaguzi, kwamba tunaona kwenye chaguzi zetu hizi bado kuna mabadiliko ambayo tunayahitaji. Kamanda, hapa utawapa kibali ama bado itakuwa ni marufuku kwa sababu tishio litakuwa limeshaondoka?
Huo ndio utaratibu. Walipashwa waje waombe kibali tuwape. Na maandamano ambayo tunatoa kibali tunawapa na ulinzi, sababu maandamano ni jambo kubwa, huwezi ukaruhusu wakaenda tu. Lakini sasa tunaangalia mazingira ya kutoa kibali. Wewe fikiria tarehe 29 tuna uchaguzi mkuu wa nchi wa kumchagua rais, wabunge na madiwani. Sasa hatuwezi kwenda na vitu viwili kwa siku moja. Lakini kwa siku ambazo hatuna activity kama kubwa kama hiyo, tutaangalia. Na sisi kutoa kibali cha maandamano au assembly yoyote, lazima tuangalie pia na hali ya usalama inasemaje. Hatutoi tu, lazima tuassess kwamba hata kama ni siku baada ya uchaguzi. Maana wasije wakasema sasa tarehe, wasije wakasema kamanda amesema tarehe 29 uchaguzi, kwa hiyo 30 tuombe
29 hapa.
30 tuombe kibali
atatupa kibali. Tutaassess, tunafanya tathmini ni kwamba je, tukiwapa kibali leo tarehe 30 ni sawa sawa? Kwa hiyo lazima tuangalie, kwa sababu tunafanya assessment ya kiusalama ni kwamba siku hii inaruhusu. Kwa hiyo kwa tarehe 29 kwa mkoa wetu wa Lindi hatuna shughuli zaidi ya uchaguzi mkuu. Hatuwezi kuruhusu kibali kwamba sasa wamekuja wameomba tutawapa. Hiyo hatutakubaliana nao. Kikubwa wajue ni marufuku. Siku hiyo ni marufuku kuandamana.
kuandamana.
Sawa sawa. Ziko sheria ambazo zinasimamia jambo hili na niwakumbushe wananchi kwa kibali chako kamanda. Iko sheria ya polisi na polisi wasaidizi inaitwa Police Force and Auxiliary Service Act ya mwaka hii ni sura ya 322, inawataka waandamanaji wa maandamano hayo ama waandaaji wa maandamano kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya kwa maana OCD angalau siku 48.
Masaa.
Masaa.
Ni masaa, naam, masaa 48 kabla ya maandamano kufanyika. Lakini kimsingi kwa maana msingi wa kikatiba tunafahamu kwa maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 inatambua haki ya mtu kushiriki kwenye mikutano na maandamano ya amani. Ibara ya 20 kifungu chake kidogo cha kwanza inasema, nitanukuu, inasema kila mtu ana uhuru wa kushiriki katika mikutano na pia ana haki ya kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika ya aina yoyote kwa madhumuni ya kulinda au kushawishi maslahi yake. Kwa hiyo wako watu ambao kwa sababu ya kutaka maslahi yake yatimizwe, anawezekana akashiriki siku hiyo ili aweze kushawishi mamlaka ya mkini ili ziweze kusikiliza na kutekeleza haki zao. Ikitokea kibali hakijaombwa ndani ya hayo masaa 48 kabla ya shughuli, na nimekwisha tangaza hapa kauli yako tayari ni sheria kwa wale walioko chini yetu, hasa nikikuhusisha kwamba siku hiyo ni marufuku kuwa na maandamano. Siku hiyo watu wakatoka nje kuja kuandamana, na sidhani kama kwa katiba hii itasema maandamano haya kama ulivyosema kwetu ni tishio, lakini kwao inawezekana isiwe dhambi kuandamana, wakashirikiana na wenzao. Na siku hiyo Jeshi la polisi lina kazi la kulinda pia usalama wa watu. Je, hawa watu wote watahusishwa kwenye kundi la uhalifu? Lakini pia jeshi la polisi limejiandaaje siku hiyo kukabiliana na tukio hili endapo litakuwepo?
Katiba ulivyoisoma iko vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini nadhani ukiendelea hapo vifungu vinavyofuata, uhuru huo kuna kifungu kitakuwa kimeubana.
Vinavyofuata.
Usiathiri wengine.
Wengine.
Lazima. Kwa hiyo katiba ni kweli inasema una uhuru kudai haki kwa namna hiyo, lakini uhuru huo usiathiri wengine. Kwa hiyo ni sawa, lakini kama ulivyosema kwamba sasa ikatokea kwamba sisi tumepiga marufuku tarehe 29, tunajua ni uchaguzi, lakini ikatokea watu wakasema sisi hiyo marufuku ya RPC Lindi sisi hatuitambui.
Sawa sawa.
Na sisi jeshi la polisi mkoa wa Lindi, kwa kuwa hawakutambua marufuku yetu, na sisi hatutatambua maandamano yao.
No.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.